Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ilivyo kawaida sisi kuweza kukusogezea kila ambacho kinatokea hapa kwetu kibongo bongo. Bwana, tunafahamu hii leo ni siku au kumbukizi ya kuzaliwa kwa mwanadada mrembo, mwanadada ambaye pia ni kama mwanamitindo hivi, ana adapt vitu kama hivyo. Sio mwingine ni Paula Kajala, mtoto wake na Kajala ambaye ni mtoto wake wa hiari na sio mwingine na huyo Konde Boy Harmonize. Sasa kama tunavyofahamu pia Paula na mama yake lakini pia pamoja na Harmonize wako mbalimbali kidogo hivi sasa kwa sababu tu Paula kaenda shuleni, lakini pia wakati huo Harmonize na Kajala wako kule Katari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kesho basi wana show yao ambayo wataifanya pale Katari. Sasa ikawa maswali ni mengi sana, vipi itakuwaje sasa, pengine Harmonize atamposti mwanadada huyu Paula, lakini vipi kuhusiana na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny mara baada ya kuweza kuondoka pale WCB na kuweza kuendelea na maisha yake next level. Pengine watapostiana au taarifa ziko vipi? So ni moja kati ya kitu ambacho wadau wengi sana walikuwa wakiweza kukisubiria kukitazama. Sasa wakati sherehe zikiendelea pia za mwanadada huyo kuweza kufurahia siku yake muhimu kabisa ya kumbukizi ya kuzaliwa, na mmoja kati ya wadau ambao pia wameweza kumuishi ni mastaa mbalimbali, pia wameweza kumuishi happy birthday Paula Kajala, iko hivyo. Na mmoja kati ya wadau ambao wameweza kumuishi ni pamoja na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, yeye pia ameweza kumuishi pia na akiandika maneno kadha wa kadha, yeye akisema kwamba role model wa watu wengi kazaliwa leo, happy birthday to you true queen, mtu mwenye moyo wake na kupenda bwana. Yakamaliza hivyo Mama Dangote. Sasa moja kati ya zile status ambazo pia ameweza kuziweka Paula Kajala katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba baadhi ya mastaa wakimposti kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, basi huwa naye pia na screenshot na kwenda kuziposti huko katika ukurasa wa Instagram, Insta story pale. Na moja kati ya watu ambao amekuja kuposti au ameweza kuposti posti yayo ni pamoja na Rayvanny. Na Rayvanny kama unavyofahamu pia mwanadada huyo anajiita kwamba yeye tayari ni mume wa mtu. Rayvanny kaweza kuposti na kuweza kuandika kipenzi cha chui. Iko hivyo na kaweka emoji za kucheka, chui mwenyewe akionekana hapo. Happy birthday to you Paula, akiwa ameweza kuandika hivyo Rayvanny. Lakini pia mama yake Kajala mwenyewe naye pia akaweza kumposti na kuweza kumuishi mtoto wake, kaandika pia maneno kama mama bwana. Basi inawezekana pengine Rayvanny na Paula bado wapo kwenye mahusiano, japokuwa hatufahamu mambo mengi sana, lakini huenda bado wapo kwenye mahusiano bana. Tutakuja pia kukupenyezea kile ambacho kinaendelea. Hii ni Majanta Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.